Wa ayatun lahumul ardu almaitatu ahyainaha wa akhrajna minha habba faminhu yaakuluna. Aya ya kwanza hiyo, Mungu anaanza hivyo katika aya zetu za leo, sawa sawa. Wa ayatun lahum, na ni alama kwao au ni dalili kwa wao kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akawafufua watu al-ardhul maita, wakiitizama ardhi iliyokufa, ahyainaha, tukaihui, wa akhrajna minha, na tukatoa kutoka katika ardhi hiyo, habban, nafaka mbalimbali, faminhu yaakulun, ikawa wao ni wenye kuzila hizo nafaka. Nasema hii inatosha kwao kuwa ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akafanyaje, akawafufua watu. Dalili ni nini? Ni mtu kuitizama ardhi iliyokuwa ya ardhi kame, ardhi iliyopigwa jua ikaungua kila kilichokuwa juu yake katika mimea na miti, ikawa kama kigongo. Watu wakaanza kupiga kelele, ukame, njaa, sawa, tunaomba mvua. Viongozi wa serikali wakapiga kelele juu ya hilo, ardhi iliyokwisha kufa. Mwenyewe Mungu anaita ardhul maita, ni alama tosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kabisa kuwafufua watu kwa wao kwa kuitizama ardhi iliyokwisha kufa, ardhi kame. Mungu anasema ahyainaha, tukaihui. Baada ya kuihui, wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo nafaka, tumba tumba. Faminhu yakulun, ikawa wao wanakula nafaka hizo zilizooteshwa kutoka katika ardhi ambayo iliwahi kufa. Aywa, min alalamati dalla ala wujudi llahi wa qudratihi ala alba'thi wa ihya'i almauta ihya'u al-ardi alhamida allati la nabata fiha biinzali alma'i 'alayha wa ja'alaha tamuju wa tahtazu bil nabati almukhtalifi alalwani wal ashkali wa ikhraji alhabbi alladhi huwa rizqun lilibadi wal an'ami wa huwa mu'dhamu ma yu'kalu wa aktharu ma taqumu bihi alhayatu wal ma'ash, kama hayo tuliyosema. Anasema hii ni alama kubwa kabisa, inatosha. Ukiitizama ardhi iliyokwisha kufa, watu wakaanza kutapatapa, wakawa na wasiwasi na maisha yao kwamba watakufa, na sio wao tu, hata wanyama wao, mifugo yao ikakosa lishwa, kakosa majani, ng'ombe wakafa, mbuzi wakafa, maji yakakauka, samaki wakafa katika vijito. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akaihui ardhi kama hii, na ikatoka mimea, watu wakapata kula na wanyama wakala, na maisha yakaanza upya yakaendelea. Hal hadhihi ayatun wala mush aya? Je, hii ni dalili au sio dalili? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anacheza sasa na fikra na akili zetu. Ikiwa kitu kikubwa kabisa kama ardhi kaweza kukihui, itakuwa mimi na wewe ambao hata sehemu ya ardhi hatujazi. Sawa sawa. Hivi sisi na ardhi na mbingu kipi kikubwa? Inasemaje Qur'ani? A antum ashaddu khalqan amisamau bana, hivi nyinyi mna umbile kubwa zito au ardhi mbingu aloisimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Maana yake upande mwingine anakwambia wacha kujitizama wewe ukajiona mkubwa, kuna kikubwa kuliko wewe, nayo ni mbingu na hiyo ardhi. Na wewe si umetokana na ardhi, eh? Sisi tumeumbwa min tinin lazim, kutokana na udongo, min hamain masnun, tena udongo wenyewe tope jeusi linalonuka, ukilipiga linatoa sauti. Sasa wewe si sehemu ya ardhi tu, ikiwa ardhi inahuiwa itakuwa wewe. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.